Licha ya nishati mbadala kuwa mkombozi, bado ni changamoto kwa wananchi kuendelea kutumia kuni. Katika mtaa wa Kuseha mkoani Dodoma, wananchi wengi waishio katika eneo hilo hutumia kuni kwa kiasi kikubwa badala ya nishati mbadala. Je, kikwazo kiko wapi?
Watu hawana uelewa wa kutosha, labda kwa mfano matumizi ya jiko la gesi au inachangia tu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu watu hawana elimu ya kutosha.
Changamoto ya kuni kweli ni matumizi hapa nyumbani makubwa, kwa sababu 100% tungepata miundombinu, yani kama umeme, kuna mtu anaweza kanunua hata jiko la umeme ambaye asilimia labda mtu anatumia gesi hata wa 10 hawafiki hata watano. Asilimia kubwa watu wako kiwango cha chini, yani wanatumia tu kuni kama kuni yani.
Pamoja na wabunifu kuendelea kuibua nishati mbalimbali zinazoweza kutumika badala ya kuni, mwenyekiti wa mtaa wa Kuseha Francis Anania anaeleza anavyokabiliana na changamoto ya matumizi ya kuni.
Kuna kipindi hapa walikuja watu wa biogas na ndio wakawa wameishaishia kwa wakawa na watu wachache, lakini ilikuwa gharama kubwa sana mitambo ile ya biogas. Mpaka sasa hivi yale mabiogas mpaka sasa hivi yameharibika na yafanyi kazi. Kwa hiyo ambao ilikuwa ni njia mbadala watu walikuwa watumia mabiogas. Milima yote miti imefyekwa kwa sababu ya kuni na mkaa.
Watu 22,000 wanapoteza maisha kila mwaka kutokana na moshi wa kupikia kwa kuni na mkaa, na huyu ni Waziri wa Nishati January Makamba.
22,000 people wanakufa kwa mwaka kutokana na moshi wa kuni na mkaa. Kwa hiyo kwa waziri wa nishati kurekebisha na kuhakikisha kwamba nishati ya kupikia inapatikana kwa Watanzania kwa bei nafuu na nishati safi ndio priority ya kwanza. Sasa kwa sababu watu tunapenda kuzungumzia umeme na kadhalika, lakini nishati inayogusa watu na inayotumika kwa wingi ni nishati ya kupikia. Kwa hiyo kuna mambo tunafanya kuhakikisha kwamba hasa hii gesi inakuwa bei nafuu, inasambazwa kwa urahisi na inafika kwenye nyumba zote. Ni jambo kubwa ambalo litachukua muda mrefu, lakini tunalifanyia mipango.
Hamasa na ubunifu bado unahitajika ili kuondoa tatizo hili la matumizi ya kuni. Mindi Joseph, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.